Tumepatwa na haya majanga ya landslide pamoja na wash away baada ya mvua kubwa sana kunyesha kiasi kwamba miundombinu yetu sasa hivi haipitiki. Ukitokea upande wa Makambako, sehemu za Uchindile kama unakuja Lumumwe, kuna sehemu kule zimekatika, udongo umetoka juu umefunika reli, na kwa bahati mbaya kulikuwa kuna treni ya abiria ilikuwa inatembea, ilikuwa inatokea Makambako kwenda Kidatu. Ilipofika pale kilomita 517 jirani na Mpanga, ikakuta kuna kifusi tayari kimeshadondokea kwenye reli, ikawa kifusi kimeshadondokea. Bahati nzuri yule dereva alikuwa makini, aliona, akasimamisha treni. Baada ya kusimamisha treni, wakatupa taarifa, tukaanza taratibu za uokozi. Wakati tunafikiria, tunawaambia kwa sababu hapo umeshindwa kuendelea, basi urudishe abiria nyuma ili waweze kupata uokozi, kwa sababu hapo ni porini. Wakati anajiandaa kurudi, tukapata taarifa tena kwa nyuma yake udongo tena umedondoka umefunika reli. Kwa hiyo kwa upande ule wa kule kwenda Makambako kuna sehemu kama mbili au tatu zimedondoka kwa sehemu tofauti, na upande huu wa kuja Lumumwe kuja kama Mlimba huku kuna sehemu karibia sita zote zimefunika reli. Na ukifika pale Lumumwe station kama unakuja huku Mlimba kuna sehemu culvert nzima imeondolewa kabisa na maji. Kwa hiyo zile reli na slippers zinaning'inia. Alafu ukiwa unakwenda Ifakara hapa katikati hapa wanaita Itongoa, pale pia imetokea wash away. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna mawasiliano kati ya Ifakara na Mlimba. Hivi sasa hivi watu wetu wako kazini wanajitahidi kurudishia ile hali ili at least ile treni inayotoka Dar es Salaam iweze kupita kufika hapa Mlimba, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna usafiri wowote wa kufika hapa Mlimba, sio njia ya barabara wala sio reli. Kwa hiyo tumewapeleka watu pale, sasa hivi wako kazini wanafanya kazi. Mpango uliopo ili kuweza kuirudisha reli katika hali yake, tumekodisha excavator. Tumekodisha excavator iko njiani, ilianza safari jana kutokea Makambako ili iweze kuondoa ule udongo ambao umeanzia upande ule wa Uchindile, watoe ule udongo kwa sababu jana ilianza safari usiku. Kwa bahati mbaya wakati inatembea ilikuwa kuna kitu kinaitwa load shift, ilikaa upande, ilishindwa kuendelea na safari. Kwa hiyo asubuhi wameamkia pale, wameirekebisha, walikuwa wanafunga vizuri. Kwa hiyo natumaini saa hizi iko njiani na karibia kufika eneo la tukio. Kwa hiyo tutaanzia upande ule kule, tutatoa udongo ule ili kuifikia ile treni ambayo imekwama pale. Wakishamaliza kutoa ule udongo, ile treni tutairudisha upande wa kuelekea Makambako. And then ile excavator itaendelea hadi kufika huko Lumumwe. Kwa upande huu wa kutoka Mlimba kuelekea kule, kuna sehemu kama mbili ambazo ni mbovu. Ukienda kilomita 507 kabla hujafika Lumumwe kuna dalili ya wash away, yani tuta limeshaliwa, imebakiza kama mita 1 tu kufika kwenye slipa. Kwa hiyo pale tunaogopa kabisa kupitisha hizi treni kubwa. Kwa sasa hivi inapita hizi viberenge vidogo. Hata mizigo ya kusema tutapeleka kwa ajili ya kurescue labda kutengeneza yale makalvati na nini inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna materials zimepakiwa Dar es Salaam. Kuna materials zimepakiwa Dar es Salaam zinakuja, zinaanza safari leo. Zikishafika mahali pa kuanzia tutaanza na hapo 507 tupadhibiti pale ili treni sasa ziweze kupita kupeleka material kwa ajili ya kutengeneza ile culvert ambalo limeondolewa kabisa na hakuna movement ambayo inaweza kufanyika kuelekea Lumumwe station. Kwa hiyo tunategemea materials zitoke Dar es Salaam mpaka kufikia kesho zitakuwa zimefika hapa na nakuja na treni
Itakuja usafiri gani? Mpaka
mpaka Mlimba, kwa sababu pale 476 ambako kumenani haribika tunapatengeneza patapitika.
Panakamilika leo.
Patapitika
Ndio maana mnataka ile treni hiyo inakuja mpaka hapa
mpaka Mlimba.
Mwakyembe, sio?
Ile ya Mwakyembe. Kwa hiyo Taratibu nani, mipango ndio iko namna hiyo. Tunategemea material atakapofika na kila kitu tukiwa nacho hapa site, hii kazi tuifanye ndani ya wiki 3 tu tumeimaliza.